Ndugu zangu, katika kufanya kazi na kuwa na viongozi ama bosi wako kazini, na mara nyingi kunapotokea mabadiliko ya nafasi ya kiongozi na kuwa na matumaini mapya, na hasa kama bosi anayeondoka uliona kama ni kikwazo kwako, na kuwa na matumaini kwamba huyu anayekuja basi maisha yatakuwa mazuri zaidi au mtaelewana vizuri zaidi. Na katika hali hiyo unatamani yule anayetoka pengine hata atoke haraka, na hata unaweza ukamwombea mabaya, sababu unaona anafanya maisha yako yawe magumu. Ndugu zangu, pengine katika mtazamo wa namna hiyo watu walimwendea Kristo wakizani kwamba uwepo wa Kristo kati ya wafuasi basi maisha yatakuwa ni mepesi zaidi, maisha yatakuwa ni ya raha zaidi. Na hivi walitaka kusikia Kristo anasema nini juu ya Torati, sheria ya Musa. Manake hizo sheria waliziona kuwa ni ngumu. Kina pia makumbuka kwamba mtu alikamatwa katika uzinzi na sheria ile inataka apigwe mawe mpaka afe. Kwa hivyo walimfuata Yesu kujua anasema nini, wakiona kwamba amekuja Yesu katika mtazamo mpya, maisha yanaweza yakawa mepesi zaidi. Wakaenda wakamuuliza juu ya suala la msamaha, na yeye anawaambia sio tu ilivyoandikwa kwenye Torati kwamba 7 mara 7, lakini anasema 7 mara 70. Kwa hivi matarajio yao kwa Yesu, wakidhani kwamba atapunguza makali ya sheria ya Musa ama Torati, Yesu anaonyesha kwamba ni ngumu zaidi kumfuata yeye. Walimuuliza juu ya kuzini, lakini Yesu alisema kwamba anayemtamani mwanamke, na niseme hata anayemtamani mwanamume, ameshazini naye moyoni mwake. Kwa hivi Yesu anakuja anawaambia yaliyo magumu kabisa zaidi hata ile Torati. Wakamuuliza juu ya talaka, na Yesu akawaambia hakuna kitu cha namna hiyo. Basi na mengine mengi. Lakini Kristo pia aliwaambia, msidhani ya kwamba nimekuja kuleta amani duniani, bali nimekuja kuleta mafarakano. Na hivi sheria ya Kristo ambayo walidhani pengine ni nafuu, imekuwa ni ngumu zaidi kwao kuifuata. Ndugu zangu, tutambue kwamba maisha ya Ukristo sio mepesi. Na kama unatafuta unafuu ama wepesi wa kuishi imani Katoliki, utajikuta unaachana na Kristo ama unatenda dhambi daima. Maisha ya Ukristo ni magumu. Maisha ya Ukristo yanahitaji uvumilivu, kwa sababu yeye Kristo mwenyewe amepitia mateso, na hivi hakuna wepesi wa kumfuata Kristo. Tumuombe Mwenyezi Mungu tujaliwe moyo wa uvumilivu, tusipindishe mafundisho ya imani kwa sababu ya vionjo vyetu au kwa sababu ya kutafuta unafuu. Na Kristo anasema yeyote ambaye atapotosha ukweli wa neno la Mungu, basi huyo ana hukumu ya Mwenyezi Mungu. Tukiri dhambi.